Naam, e bwana, moja kati ya story ambazo zimetrend sana leo ni kuhusiana na jambo ambalo lime happen kwa mwanadada mrembo anayekwenda kwa jina la Anjella, mwanadada ambaye alikuwepo katika lebo ambayo inasimamiwa na Harmonize Konde Boy. Ni kwamba Anjella bwana ameibuka hivi karibuni baada ya controversy nyingi sana ambazo zilikuwa zinamhusu. Ni kwamba kama unakumbuka ni kwamba Anjella bwana kama miezi kadhaa iliyopita alionekana akiwa na perform katika show ambayo ilikuwa sio ya hadhi yake. Unaelewa kwamba Anjella ameshawahi kuwepo katika lebo kubwa kama Konde Gang, then kumuona akiwa na perform zile show za chaka tu chaka katika bar na vitu vingine kama hivyo ni jambo ambalo linaonyesha kama vile kwa namna moja au nyingine ameshuka hadhi, yani amejishusha brand yeye mwenyewe kwa kuonekana akiwa ameenda kuperform katika maeneo kama hayo. Sasa baada ya hayo yote kutokea, ni kwamba at the end of the day tumekuja kushuhudia kwamba Anjella bwana ameamua azungumze kuhusiana na issue hiyo, lakini pia vile vile kuna breaking news ambayo imetufikia kumhusu yeye kwamba ukiachana na project nyingine mpya za muziki ambazo zinakuja, lakini amezungumza kuhusiana na afya yake kwa ujumla. Nikisema kwamba amezungumza kuhusiana na afya yake, hapa tunazungumzia kwamba Anjella kwamba kumbe zile rumors ambazo tulikuwa tunaziona huko mitandaoni ni kweli kwamba ni mjamzito. Na sio mjamzito labda wa miezi miwili mmoja, hapana, ana mimba kubwa tu ya miezi 7. Anjella mwenyewe ameamua kuweka wazi kuhusiana na swala hilo kwamba of course kwa sasa hivi yeye ni mjamzito na ana ujauzito wa miezi 7. Hajaweka wazi kuhusiana na baba mzazi wa mtoto ambaye yuko nayo, yani wa huyo mtoto au baba mzazi wa ujauzito huo, yani aliyempa ujauzito ni nani. Ni kwamba Anjella hajaweka wazi kuhusiana na hiyo situation, lakini the main point ambayo imemake headline sasa hivi hapa mitandaoni ni kwamba Anjella ameconfirm kwamba ni mjamzito na ana ujauzito wa miezi 7. So hicho ndo kitu ambacho tumekutana nacho. Nataka hapo msikilize yeye mwenyewe baada ya kuulizwa swali hilo na waandishi wa habari kwamba je, kweli yeye ni mjamzito au la. Anjella aliamua kuweka wazi akajibu hivi.
Ni kweli.
Yeah, so Anjella aliulizwa kwamba inasemekana kwamba wewe ni mjamzito, na yeye of course akaconfirm kwamba hilo swala ni la kweli, na alikuwa anaonekana yuko na furaha kweli kweli kwa sababu muda wote huo alikuwa akicheka.
Ni kweli.
Umeona?
Mimi nina mwili kwa uoga, kwanza mimi kawaida nina kitambi.
Yeah, so it is what it is. Ni kwamba watu walikuwa wanajiuliza kwamba kama kweli Anjella ni mjamzito, watu wakawa wanajiuliza kwamba je, ni ujauzito gani mbona hauonekani? Na ukizingatia kwamba ujauzito wa miezi 7 ni mimba kubwa tu, watu wangeshaanza kuinotice kwa haraka sana. So akadai kwamba yeye ana mwili na ana kitambi naturally, kwa hiyo kugundua kama ni mjamzito inakuwa kidogo sio jambo rahisi. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kimetokea, na kuna media nyingi sana kiukweli leo zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Na yeye mwenyewe pia hata hivyo Anjella anajua jinsi ya kuvaa, yani anavaa nguo fulani hivi ambazo sio rahisi sana kugundua kwamba ana tumbo kubwa, kwamba ni mjamzito. Umeona? Kwa hapa kuna page tofauti tofauti, kuna page hapa imeandika kwamba msanii Anjella amefunguka kuwa hivi sasa ni mjamzito na ujauzito wake una miezi 7, lakini amegoma kabisa kumtaja baba wa ujauzito huo, huku akiongezea kwa kusema kwamba alikuwa anatamani sana kupata mtoto na kulea familia na kuachana kabisa na mambo ya mziki. So hicho ndo kitu ambacho Anjella ameamua kufunguka, kudai kwamba anatamani sasa hivi awe na familia, anatamani awe na mtoto, alee, aachane kabisa na mambo ya mziki. So hicho ndicho alichokisema Anjella. Page nyingine hii hapa imekuja imeandika kwamba bwana, huo ndo muonekano wa Anjella ambapo amedai kwamba na ujauzito wa miezi 7. Kuna mtu hapa anasema kwamba Anjella amethibitisha kwamba ni mjamzito. Lakini ukiachana na issue za ujauzito pia vile vile ni kwamba kuna page hapa pia imeandika kwamba msanii wa Bongo Flava Anjella amesema ana ujauzito wa miezi 7 kwa sasa hivi. Anjella amezungumza hayo wakati akiongea na kipindi cha Wasafi pia pale Wasafi FM. Umeona bwana, utakumbuka Anjella ni miongoni mwa wasanii waliofunguliwa mlango kutoka Konde Gang. Yeah, so it is what it is. Ni kwamba ukiachana na hizo habari za ujauzito pia vile vile Anjella amezungumza kuhusiana na kuna collab ambayo inakuja. Kama unakumbuka vizuri, Anjella alishawahi kuzungumzaga before kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na changamoto ambazo anazipitia, figisu figisu ambazo anawekewa katika career yake ya muziki.
Like, and then at the end of the day, moja kati ya watu ambao waliguswa na mambo aliyozungumza ANJELLA ni ZUCHU. ZUCHU bwana aliguswa sana na kitu ambacho ANJELLA alikisema kuhusiana na mazito ambayo anayapitia kuhusu yeye na career yake ya mziki, ambapo moja kwa moja ZUCHU kutokana na kuguswa huko akasema kwamba amcheki watafanya jambo, which means kwamba kuna collab ambayo inakuja kati yake na ZUCHU. Na katika mahojiano ambayo amefanya na waandishi wa habari hivi karibuni ni kwamba ANJELLA bwana ametilia mkazo, ameulizwa swali hilo kwamba je, issue ya collab yake na ZUCHU ipo au ilikuwa tu ni rumors au ni story au namna gani, vipi, what's going on? Ni kwamba ANJELLA ameconfirm kwamba of course kuna collab ambayo inakuja kati yake yeye na bibie Zuhura, yani ZUCHU. Kwa hiyo it is what it is, kuna collab inakuja, lakini pia at the end, kwa upande mwingine ni kwamba ANJELLA amesema kwamba kuna possibility kwamba kutokana na ujauzito huu akijifungua, yeye anatamani zaidi kufocus na malezi ya mtoto na achane kidogo na mambo ya mziki. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa hapa kuna comment hapa zimejitokeza. Kila mtu hapa amekuja kuzungumza lake. Watu wanataka kujua baba wa mtoto mtu ambaye amempa ujauzito huo ANJELLA, watu wanataka kumjua ni nani. At the same time pia ni kwamba wengine wanamhusisha HARMONIZE humo ndani na vitu vingine kama hivyo. Unaelewa kabisa kwamba hawa wasanii ambao wametoka pale Konde Gang bwana, mara nyingi sana kila kitu ambacho wanakifanya kwenye mitandao ya kijamii huaga vinakuaga traced back kwa HARMONIZE. Yani chochote kile ambacho wasanii hawa wanakifanya bwana, watu wengi sana huaga wanakihusisha na mambo ya HARMONIZE. Yani huaga wanamhusishaga HARMONIZE moja kwa moja. Hatujuagi kwa nini, lakini hivyo ndivyo hali halisi inavyokuwa. Sasa ngoja tucheki comment hapa za wadau ambao wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na vitu ambavyo amevizungumza ANJELLA. Kwanza kabisa kuhusiana na ujauzito, kuna mtu amesema kwamba bwana, isiwe ile ya HARMONIZE tu. Kuna mtu amekuja kusema hivyo kwamba huo ujauzito usije ukawa wa HARMONIZE. Mtu mwingine amesema kwamba sasa ndio avae hivyo alafu akafyonza msiu, yani kwamba nguo ambayo alikuwa amevaa ANJELLA akiwa kama mjamzito bwana, ukiangalia ni kwamba ni kasketi fulani ni kagauni, lakini huku chini kako ni kafupi sana. Kwa mtu hapa amekuja amecheka sana afa akasema kwamba eti hebu amegeuka ili watu waone shepu. Kwa mtu mwingine anasema ila wanaume hatuna huruma kabisa. Kwa mtu anasema kwamba huyu hana mimba bwana, wenye mimba hawaongeagi hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba huyu dada ni wa kienyeji sana. Sijui alikuwa anamaanisha nini, lakini ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, hapo bwana, bila shaka HARMONIZE ameshafanya yake. Kwa mtu anasema, kuna mtu hapa amesema kwamba hiyo mimba ni ya Billnass. Kwa mtu akasema kwamba bwana tumbo liko wapi sasa, mbona hatulioni? Kwa mtu akasema kwamba huyu dada akicheka huwa ananifurahisha. Okay. Kwa mtu akasema kwamba mshono na umbo jamani. Kwa mtu akasema kwamba bwana, itakuwa hiyo mimba ni ya Dudu Baya. Kwa mtu akasema kwamba bwana, huyu dada ana mimba miaka yote hii hajawahi kuzaa. Huu mwaka wa pili sasa tokea yupo Konde Gang walikuwa wanasema kwamba ana mimba. Hiyo mimba vipi? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.